Yes.
Kuna matumaini.
Yes.
If there is a word, there is hope.
Yes.
If there is Jesus, there is hope.
Yes.
Kama Yesu amekaa ndani yako, kuna matumaini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana Roho wa Mungu anatembea,
Yes.
anatafuta
Yes.
kuona ni wapi, ni wapi hali imetengenezwa ifanye kazi.
Yes. Yes.
Roho wa Mungu anatembea, anatembea, anatembea kwako, anatembea kwangu, anatembea hapa kwa hili kanisa, anatafuta nafasi ili afanye kazi.
Yes. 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 Yes.
Sijui wewe umemtengenezea nafasi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
In Genesis 1, the Spirit of God was hovering upon the water like a dove.
Yes.
Hiyo maji ilikuwa imefunika. Maji kuna kitu ilikuwa imefunikia. Hallelujah.
Amen.
Kukatokelezea neno. Unajua maji kuna hii inaitwa gharika. Ikikuja ifunike, ikifunika ina suffocate life. Ina suffocate life.
Yes.
So maji kwa njia nyingine, maji inaweza represent terror. So wakati wa Nuhu, baada ya 40 days and 40 nights, Noah alitoa njiwa. Kwanza alitoa raven, raven ikaenda haikurudi, maana maji ilikuwa bado haijatulia. So haikupata mahali pa kutua, ilienda. Alafu kukatumwa njiwa. Njiwa alienda akazunguka, mnanisikia?
Yes.
Njiwa is a form of a Holy Spirit. Njiwa alienda akatembea, akatembea, hakupata mahali pa kuland. Njiwa akarudi. That is a Holy Spirit.
Yes.
Kuna Holy Spirit anakuja kwa ibada, anazunguka, anatafuta mahali pa kuland, anatafuta mwenye ako na hope, anatafuta laiti, I wish angepata mahali. I wish ungemfungulia apate mahali.
Yes. Yes.
I wish saa zile anatembea kukiwa na hali watu wanalia, hiyo ukisikia watu wanalia, na hii hali sijui imekuwa aje, hiyo ni maji. Sasa Holy Spirit anatembea katika hiyo hali yenye watu wanalia, uchumi imekuwa mbaya, Holy Spirit anatembea, akikuja kwako asikie bado pia wewe unalia, inamaanisha maji bado ijateremka. Haleluya.
Amen.
But I'm telling you there is hope.
Yes.
Kwa sababu huyo njiwa after 7 days, tuliambiwa 7 days ni completion.
Yes.
After 7 days huyo njiwa alitolewa tena na Noah. Huyo njiwa alienda akaenda akarudi. And this time alirudi na tawi kwa mdomo, a very green green, meaning alienda mahali akapata there was life.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo muda wote kulikuwa na maji. So hiyo maji inamaanisha ilisuffocate kila kitu. Lakini thank God, njiwa alirudi na nini?
Yes. Leaf.
Tawi.
Yes.
Meaning out there kulikuwa na life.
Yes.
Hata kama kuna vitu zilisuffocatiwa kwa life yako, if there was Christ, there is hope.
Yes. Yes. Yes.
Nakwambia bakisha Kristo.
Yes.
Fukuza kila kitu, wacha kila kitu, ifanye chenye inafanya, lakini katalia kwa Yesu.
Kristo.
So inamaanisha kulikuwa na mti, hiyo mti ilikataa kukufa.
Yes.
Hiyo mti ilichipuka.
Yes.
That time, and that tree is Jesus Christ.
Yes.
Katika kila kitu, wacha Kristo apatikane kwa ndani yako.
Yes.
Maana wakati neno litapita, Hallelujah.
Amen.
Maana wakati neno litakuja, there will be hope.
Yes. Yes.
There is hope to resurrect.
Yes.
There is hope ya uchumi ku resurrect.
Yes.
Kuna hope ya wewe kupona.
Yes.
Ukipatikana Christ, he is a tree.
Yes.
And I represent a tree.
Yes.
The Holy Spirit, when he comes, he wants something.
Yes. Yes. Yes.
Anataka apate mahali.
Yes.
Anataka apate uko na hope.
Yes.
Uko na tumaini.
Yes.
Then uko na right spirit.
Yes.
He will work.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika hali ambayo imetanda, imekumba, eh? Mara watu wanalia njaa, wanalia nini, lakini wewe wacha ipatikane, there is hope.
Yes.
The Holy Spirit will use that hope to lift you, to preserve you.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah, to resurrect you, to cover you.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
To use you.
Yes.
Let there be something.
Yes.
Eh? Let there be something.
Yes.
Kuna mtu ameimba hapa, roho yangu amka, Amsha roho yako.
Amka. Yes.
Eh? So that wakati roho anatembea, roho Mungu anatembea every time.
Yes.
Saa zile unasikia like nothing is moving on, kila mtu like hana hope, ujue that time roho anatembea.
Yes.
Wakati kila mtu ame give up hope, eh? Wakati watu wame give up hope on our president, the Spirit of God is moving.
Yes.
Natafuta tu kuna mahali nitapata mtu mwenye ana hope, ako na tumaini, mwenye anaongea positive. Kila mtu anasema hii nchi tumeisha, lakini anatembea, roho naye anatembea, anataka kutafuta mtu mwenye anaongea something different.
Yes.
Anasema Kenya iko gangari, si ati tumeisha.
Yes. Yes.
Sasa watu wanasema tumeisha, na wewe pia una support imeisha. Hiyo ni kama ile maji yenye ilikuwa imebeba ile safina, yaani Raven alienda akapata ai, hakuna mahali pa kuland, hakurudi, ni kama aliangamia. So wewe na mimi, wacha saa zile wanasema hali ni mbaya, kupatikane there is a hope where the Holy Spirit ataingia na apeane hope, apeane life to Kenya. You are a life giver.
Yes.
Saa zile watu wame give up on Kenya, don't give up on Kenya.
Yes.
Don't give up on Kenya.
Yes.
Don't give up on your president.
Yes.
Something good can come out of that president. Something good.
Yes.
Wewe unaweza kuwa ndio njia.
Yes.
Leo tu ukiomba, piga magoti, useme ndio.
Yes.
This is the man you made with your own hands.
Yes.
Na ulimweka kwa hiyo kiti.
Yes.
Yeye ndio wanadamu wanafikiria walimweka, lakini mimi ndio nilisababisha.
Yes.
I can do something.
Yes.
Anangoja tu apate that kind of spirit.
Yes.
That kind of heart.
Yes.
Yenye inaombea Kenya.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati Roho atapata mahali.
Yes.
Eh?
Yes.
Atapata mahali kwako.
Yes.
Kile kitu ambacho unafikiria kimekumaliza, ile hali unafikiria mimi sasa kwa hii nyumba sina pesa, biashara haina haifanyi, nikiangalia nani mwenye hata ilikuwa nikopeshe hana pesa.
Yes.
Wacha sasa, amsha roho wako with something different that the Holy Spirit will use.
Yes. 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 Yes.
There must be found something in your heart that the Holy Spirit can use to revive you, to wake you up.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is hope.
Yes.
There is hope.
Yes.
Don't give up.
Yes.
Rise. Rise and give God the glory.
Amen.
Give God praise.
Yes.
Roho wangu amka ufanye nini? Umsifu.
Bwana.
So wakati unasifu, akisikia kumbe hata katika hii hali bado anasifu. Mimi ni Mungu.
Yes.
Mimi naye ni Mungu.
Yes.
Kama anasifu na hali iko hivi, siwezi pokea sifa na hata hiyo sifa nikanyagie. Mi wakati nasifiwa lazima nifanye kitu.
Yes.
Amka umsifu.
Yes.
Alafu utaona.
Yes.
Sasa zile watu wame give up. Sasa zile language ya watu ni kushindwa. Wewe amka.
Yes.
Imbia roho yako.
Yes.
Amka.
Yes.
Ongea. Ufanye nini?
Umsifu Bwana.
Umsifu. Na yeye wakati anapokea sifa anasema utajua leo mimi ni Mungu.
Yes.
Mimi sisifi wangu na nakaa hivyo.
Yes.
Hiyo kwangu ni manukato.
Yes.
Mimi nalewanga manukato, itanilewesha na hata ikishanilewesha I can do anything for you.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
When the praises rise, God cannot sit on his praises.
Yes. Yes.
God cannot sit on his praises.
Yes.
Akitembea hivi apate kuna sifa mahali, apate kuna sifa mahali, hata kalia, hata kalia.
Yes. Yes. Yes.
So amka na sifa, amka na sifa.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo hali itabadilika, hiyo hali itabadilika lazima, kwa sababu Roho anatembea.
Yes. Yes. Yes.
Hey, nakukumbusha adhuhuri ya leo kwamba Roho wa Mungu anatembea kila wakati.
Amen. Hallelujah.
Anytime uko down, remember this, remember this day, remember this word.
Yes. Yes.
Siku yoyote utasikia like mambo imekwisha, kumbuka Roho anatembea. Ukisikia ati kulikuwa na in the beginning the earth was formless, hiyo ndio hali. Yaani ukifika kwa hiyo hali kwamba life iko formless, iko formless, like yani niko tu hivi hivi. Ukifika mahali sasa niko tu hivi hivi, kumbuka this word, word ya leo kwamba Roho wa Mungu bado anatembea.
Yes. Yes.
Anatembea na anatafuta. Wakati utampea sababu, ukimpea tu sababu, ai atafanya, kwa sababu hiyo sababu yenye uko nayo ni neno lake.
Yes. Yes.
Mkumbushe. There the word came. Wakati neno lilikuja, akasema let there be light.
Yes.
It was waiting. Hallelujah. The Spirit was waiting, waiting for a word.
Yes.
Just have a word. And then the Spirit itapumua kwa hiyo hope.
Yes. Yes. Yes.
And our hope, Christ is our hope.
Yes.
Kusiaikosekana. Praise.
Yes.
Praise of the King.
Yes.
Praise of the Christ.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. The Spirit of God, remember, it's moving.
Hallelujah. Yes.
In the Old Testament, the whole Old Testament, the Spirit of God was moving, was moving until the day, hallelujah, until the day when John the Baptist laid hands on Christ.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema kwenye Agano la Kale, Roho wa Mungu alikuwa anatembea, hakupata mahali pa kutulia.
Yes. Yes. Yes.
Alitembea kwa manabii wote. Alitembea kwa manabii wote. Narudia, alitembea kwa manabii wote. Narudia, alitembea kwa manabii wote, lakini hakupata mahali pa kutulia. Kwa Old Testament, Roho wa Mungu alitembea kwa manabii wote, hakupata mahali pa kutulia because they were still waiting for a savior. Hallelujah.
Amen.
Walikuwa bado wanangoja mwokozi. So in the Old Testament, Roho alikuwa tu bado anatembea, anatembea until that day when John the Baptist aliwekelea mkono kwa Yesu. What happened? Wakati Yesu alibatizwa, the heaven, heaven ilifunguka.
The Spirit came open. The Spirit came.
Hallelujah.
Yes.
Heaven ilifunguka. Wakati heaven ilifunguka, that same spirit that was hovering came upon him, came upon his life, came upon life that was the life of the world.
Yes. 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 Yes.
He was our life.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Until the day Yesu alibatizwa, Roho wa Mungu alikuwa bado anatembea, anatafuta kukuokoa na kuniokoa.
Yes.
What am I saying? Katika hali zetu zote ambazo tumelia mpaka saa hii, Roho wa Mungu, kuna hali ambayo bado hujaona upenyo, si ndio? Katika hiyo hali yenye hujaona upenyo, katika hiyo hali yenye imefunika, Roho wa Mungu bado anatembea, anangoja tu. Haleluya! Roho wa Mungu anangoja tu apate kitu yenye atatumia ili kukuokoa, ili kutengeneza hali zako, ili kukuondoa katika hiyo hali.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
And now Jesus is alive.
Yes.
If Jesus can be found in your life, you Have life.
Yes. Yes.
Keep him. Keep him. Tunaambiwangwa tupeane maisha yetu, uhai wetu. Yeah? Yesu hahitaji uhai wetu. Yeah, he doesn't need our lives. Sisi ndio tunamhitaji. Juu life yetu kwake inanuka. Sisi ndio tumkaribishe akikuja na akae, akuwe dereva, achukue kiti, akuwe dereva. Yeye ndio atajua, ataongoza life yako.
Yes.
Whatever you be doing, utakuwa unafanya out of conviction.
Yes.
Hautakuwa unafanya mambo yako. Lakini ukisema ati upatiane Yesu maisha yako, inamaanisha wewe ndio una take control. Let him come into your life and give him a seat so that whatever happens, yeye ndio atakuongoza.
Yes.
There is hope.
Yes.
Upone katika hiyo hali.
Yes. Yes.
Roho apate nafasi katika maisha yako.
Yes. Yes.
Roho apate mahali through praise, through a worship, through meditation, apate a place.
Yes. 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 Yes.
Hey, apate mahali ili afanye kazi.
Yes. Yes.
Wakati anaingia kwa maisha yako, alafu umpe time, umemkaribisha kwa living room, alafu wewe ukamwambia wewe ni Yesu na mimi nasikia wewe ndio mwenye uhai, wewe ndio mwenye unapeana uhai.
Yes. Yes. Yes.
Nimekupea ruhusa uingie kwa jikoni, uingie kwa bedroom, uingie kwa kila room.
Yes.
And then wakati chochote chenye unaona hapo, mimi nimekupea hii room, ufanye chochote utafanya.
Yes. Yes.
When you welcome him, anything that has occupied your life, mi sijui ni nini.
Yes. Yes.
Mi kuna vitu ambazo zimeoccupy my life zenye kuna marooms zenye nataka aingie atoe, atoe.
Amen.
I will keep praising him so that zile vitu zimebaki kwa some rooms akuja azitoe.
Yes.
Akitoa kila kitu, ukimkaribisha kila room atoe kila kitu, nakwambia wakati atakuja hivi hivi, ukimwangalia mtakuwa mnafanana na yeye, tutakuwa tunafanana na yeye, na ni kila siku tunabadilishwa kila siku until tufanane na yeye.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Let's give him a room.
Yes.
Let's not give up. Ati hali sijui imekaa aje. Katika hiyo hali wacha kupatikane a praise. Just a praise. Just an honor. And then he will use that opportunity.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
God lift you.
Yes.
God heal you.
Yes.
In your pockets.
Yes.
In your pockets.
Yes.
God heal you.
Yes.
In your mind.
Yes.
Akuponye kwa akili yako.
Yes.
Akuponye mashambani.
Yes.
Akuponye mjini.
Yes.
Akuponye kiuchumi.
Yes.
Aponye na afya yako.
Yes.
Akuponye na relationship zako.
Yes.
Akuponye na jamii yako.
Yes.
Akuponye na kila kitu kilicho chako.
Yes.
So that kusipatikane njia yoyote yenye adui atatumia.
Yes.
Unajua akiwacha jirani yako, asipoponya jirani yako, adui atakaa kwa huyo jirani akingoja ulale. But now our God is well able.
Yes.
Kwa saa hii tunasambaza mpaka kwa majirani zetu.
Yes.
This anointing ya leo iwafunike.
Yes. Yes.
Adui wetu asijifiche kwa jirani.
Yes.
Adui asijifiche kwa jirani.
Yes.
Atoke aende.
Hey.
Kwa sababu atakuwanga ananyemelea tu, ananyemelea tu. Hatutaki atoke hata kwa jirani.
Yes.
Atoke hata kwa jirani.
Yes.
Atoke kwa kila kitu kilicho chetu.
Yes.
Na sisi tupone.
Yes.
Na tumepona.
Yes.
Na tumeinuliwa. Tumetakazwa.
Yes.
Tumetakazwa.
Yes.
Hallelujah.